Chama aishika pabaya Simba, mabosi wapagawa waanza kujipanga. Mabosi wa Simba wanakuna kichwa baada ya kiungo fundi na mkali wa asisti wa kikosi hicho Clatous Chama kuwashika pabaya. Chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba mkataba wake wa mwaka mmoja anafikia ukingoni na sasa ishu inaendelea ndani na ni namna gani ya kumwongezea. Chama ana asisti 6 sawa na Ayubu Lyanga wa Azam FC huku akifunga bao moja katika ligi kuu bara na yupo kwenye kiwango kikubwa kiasi cha kuwapagawisha mashabiki wa timu hiyo kama viongozi wanavyohaha ndani kwa ndani kumtia kitanzi cha miaka miwili. Utamu wa Chama kwa sasa umewavuruga mabosi wa Simba baada ya kukumbuka kuwa mkataba wake wa mwaka mmoja upo ukingoni kwenye dirisha dogo na hivyo analazimika kukaa naye chini ili kuweka mambo sawa, kwani bado anamhitaji mno kwa mechi za michuano ya ndani na ile ya CAF. Kiungo huyo Mzambia alirejea Msimbazi dirisha dogo lililopita akitokea RS Berkane ya Morocco. Inaelezwa kabla ya Simba kwenda michuano ya Kombe la Mapinduzi 2023 chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, unataka kila kitu kikamilike. Habari zinasema lengo la Simba ambao wanafanya siri kubwa suala hilo ni kumwongezea mkataba mpya wa miaka miwili kama pande zote mbili zitakubaliana, kwani wa awali unafikia ukingoni mwishoni mwa Januari mwakani. Habari za ndani ya kamati ya usajili zinasema kwamba awali Simba walimpa mkataba mwaka mmoja licha ya kuwepo kwa mapendekezo ya kupewa miaka miwili, ila ilishindikana kwa vile kulikuwa na wasiwasi wa kiwango chake kutokana na kushindwa kufanya vizuri alipotoka Berkane, huku ikidaiwa wakati huo kwamba alikuwa na pancha. Chanzo hicho cha kuaminika kilidokeza kuwa huenda isiwe kazi ngumu kwa mabosi hao wa Msimbazi kumwongezea mkataba Chama kwa vile kwenye ule wa awali wa mwaka mmoja kulikuwa na kipengele cha kuongeza mwingine kama itakuwa imeridhika na huduma yake. Hata hivyo, hofu iliyopo sasa ni kama ataamua kuweka masharti maslahi yao kwa kiwango alichokionyesha hivi karibuni. Inaelezwa mabosi wa Simba akiwemo Barbara Gonzalez anayefanya kazi ya kuzungumza na kuwahamasisha makocha, wachezaji wapya na waajiriwa wengine kwenye timu hiyo watahitajika kuandaa mkwanja mrefu si chini ya milioni 150 ili kumbakisha Chama. Na nukuu alichokizungumza: ni kama tulibugi sana awali tulipohofia kumpa mkataba mrefu, na kwa kiwango alichokionyesha huenda akasumbua kidogo na kuongeza dau, lakini tumejipanga kuhakikisha tunabaki nayo kwa misimu mingine ijayo. Chama ni mchezaji muhimu kikosini, kilisema chanzo hicho. Barbara alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba wanaingia kwenye dirisha dogo kwa nguvu na watatumia fedha nyingi kununua, kuvunja mikataba. Chama atakuwa kwenye wakati mzuri katika mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya, kwani ni mchezaji wa kutegemewa kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora aliokuwa nao wakati huu, mechi nyingi ambapo uwanjani Simba inafanya vizuri na kupata ushindi. Hivi karibuni kiungo huyo alifungiwa mechi 3, Simba ikashinda mechi moja na kutoka sare michezo miwili kabla ya kurejea kwa moto. Chama amefunga bao moja dhidi ya Geita Gold na kuasisti bao 6 ligi kuu bara, huku kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ameasisti pasi 4 za mabao na kufunga bao moja na kuivusha timu hiyo makundi, huku akisubiri kujua timu ambayo atakayokutana nayo. Simba walitua Tanga kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union ikiondoka na karibu wachezaji wote. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.